Address the issue of Msambweni Police Station.
Kwingineko ni kwamba wafugaji katika kaunti ya Samburu wamepokea mpango wa chanjo ya mifugo kwa bashasha inayolengwa kufanikishwa na serikali mapema mwakani. Rais William Ruto alitangaza mpango huo kwa taifa alipokuwa mgeni wa heshima wa hafla ya Maa iliyoandaliwa kwenye kaunti hiyo mapema mwezi huu. Mpango huo unalenga kumgharimu Mkenya mlipa kodi shilingi bilioni 1. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu.
Ni wafugaji kutoka gatuzi la Samburu wakipaza sauti zao kuhusiana na mpango mzima wa chanjo ya mifugo aliotangaza Rais William Ruto alipokuwa mgeni wa gatuzi la Samburu.
Sasa kwa hiyo watu wa president amesema sisi tunafurahia sana, lakini kile kitu muhimu wahusisha wananchi, ili sasa kila mtu ajue hiyo chanjo ni mzuri, ili wanyama ishinjwe. Kwa hivyo tunasema asanti kwa rais kwa hii mpango yake melete ndani ya wananchi.
Tunataka ile serikali kama ni hiyo nini, kama ni hiyo daktari ya serikali wakuje watuchajie kama ni hiyo mfugo yetu, ndio tuje tuangalie mafuno. Watuchajie kama ni hiyo mfugo yetu, ndio tuje tuangalie mafuno ya hiyo mfugo venye inaendelea. Usitumie daktari fake, utupatie daktari ambaye tunakubali ni hiyo tosha.
Tunashukuru Rais kwa hii chanjo ya mifugo aliyosema inaanza mnamo Januari, lakini tunamwomba Rais atufunze, anatuonyeshe, kwa kuwa wengi wetu hatujasoma, hiyo chanjo ya mifugo itatusaidia vipi?
Wafugaji wanapopaza sauti zao kuhusiana na chanjo hiyo inayolengwa kufanikishwa mapema mwakani mwaka 2025, wataalamu wa mifugo wamewataka wanasiasa wanaoingiza swala la siasa kwenye mpango huu mzima kukoma kufanya hivyo.
This should not be politicized. Politicians must consult also the professionals so that they understand why vaccinations are being done. It is in the interest of the country and it is in the interest of the continent. So whatever we are doing, whatever the government is planning to start next year, is in good faith, and we must support that.
Vilevile wataalamu hao wametetea mpango huu mzima unaolengwa kuendeleshwa na serikali mapema mwakani, wakisema inalenga kuwalinda mifugo dhidi ya maradhi mbalimbali.
If you vaccinate livestock, if you protect the health of animals, you are protecting the livelihood of the people. So there is no way somebody can say, whether it is opposition or whoever that person is, that you are destroying the life of Kenyans. So I think that is something that is unfounded.
Rais William Ruto alitangaza mpango huo alipokuwa mgeni wa heshima katika hafla ya jamii ya Maa iliyoandaliwa katika eneo la Archers Post, akisema mpango huo utakuwa unafanikishwa Januari mwaka ujao. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi.